Klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida Fountain Gate. Nikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari nimeshafika hapa kutana na mwanangu kabisa Sheikh.
Privadinho.
Mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mapema sana.
Endeleaje? Niko mapema uwanjani.
Kuja kuseti mambo nini?
Siku kubwa hii. Siku kubwa, mechi kubwa, lazima uje mapema. Una refresh.
Hii ni moja ya mechi kubwa.
Of course, mechi nzuri.
Kwa nini? Kwa nini mechi kubwa?
Kwanza anacheza bingwa mtetezi kwa maana ya wananchi Yanga. Kwa hiyo palipo na bingwa mtetezi obviously ni tukio kubwa. Lakini ukiacha kuwa bingwa mtetezi ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi ya NBC, au sio? Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa Yanga kiwango chake obviously wanaifanya mechi inakuwa ni nzuri, mechi ya kuvutia na inakuwa ni kubwa. Wanacheza na Singida Big Stars, miongoni mwa timu nzuri pia. Timu nzuri Singida Big Stars ina wachezaji wazuri na ina ushindani sana katika NBC Premier League. Kwa hiyo inapokutana Yanga na Singida siku zote imekuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo kila mtu anatamani kuitazama, ingawa Yanga amekuwa akidominate kwa muda wote, wanashinda kuanzia ile ya zamani Singida United. Ingawa hii Big Stars ni tofauti na Singida United kwa sababu Big Stars ilikuwa ni DTB, wakaibadilisha jina kuja kuwa Singida Big Stars, lakini kwa maana ya makao makuu ni Singida. Kwa hiyo Singida hauondoki, au sio bwana? Na walikuwa wanaiongoza Singida United ndo wanafanana kwenye Singida Big Stars. Kwa hiyo imekuwa ni mechi nzuri ambayo Yanga amekuwa akishinda mara zote. Kwa hiyo naamini leo itakuwa ni mechi maridadi, mechi ambayo itawaburudisha watu na wataona football nzuri katika NBC Premier League.
Tulicheza na Singida United, tukacheza na Singida Big Stars, sasa hivi wanaitwa Singida Fountain Gate. Wanabadilika badilika tu. Wanasemaga watangazaji siku zote wakiwa wanatangaza mpira raha yao ni kutangaza mabao. Msimu huu Yanga imekufurahisha kwenye utangazaji wako kwenye kutangaza mabao?
Ni kweli imenifurahisha kwa sababu nilitangaza mechi ya Yanga na Asas ya Djibouti, magoli 5, magoli mazuri sana yalifungwa pale. Lakini Azam, Yanga na Azam juzi magoli 3 ya Yanga yalikuwa ni mazuri kwelikweli, yote akifungwa na Master Key Magician Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou. Kuna watu nimesikia wakimuita Black Messi.
Mambo yamefika huko.
Mambo yamefika mbali. Mechi kwa nzuri sana.
Taarifa nimezificha sana.
Kwa hiyo tulia. Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri na inafunga magoli mazuri na inacheza mpira mzuri kweli kweli. Angekuwepo hayati Dr. John Pombe Magufuli angesema inacheza mpira mzuri kweli kweli. Acha niseme kweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lazima mimi niseme. Unajua saa zingine unasema hii ni Barcelona au ni Yanga. Apumzike mahala pema Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kiukweli Yanga inacheza mpira mzuri, kila mtu ana appreciate kwamba inaifanya ligi yetu endelee kuwa bora, kwa maana hata mtu wa nje akiangalia kwamba hii ni mechi ya ligi kuu anasema yes, ina deserve kuwa NBC Premier League.
Mchezo wa leo kuna goli lolote unahisi unaweza kulitangaza au nisikugombanishe na watu?
So mimi nahisi kwa
Unaweza ukatutangazia hilo goli, usio katugomba wewe zaidi ya usio katanganisha.
yani mechi ya leo ina goli zaidi ya moja, inaweza ikafika 2 mpaka 3, na mtu akileta mzaha mzaha hivi anaweza kala hata 4. Yaani watu wawe makini, sijui nani atafunga, lakini kwa maana ya nani anapewa nafasi kubwa, Yanga obviously inapewa nafasi kubwa ya kudominate game na wana nafasi kubwa ya kushinda. Though Singida Big Stars ni wapinzani wazuri, takwimu zinawahukumu tu kwa sababu wamekuwa wakipoteza mara nyingi dhidi ya Yanga katika nyakati ambazo nahisi watafanya kitu, wanamiminwa za kutosha, watu wanakaa kimya. Kwa hiyo naamini leo Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda, ingawa mpira unadunda, ingawa muda mwingine haudundi kwenye matope bwana au kwenye maji, lakini kwangu mimi naipa nafasi Yanga kushinda mchezo wa leo, na kuna goli zaidi ya 2 katika hii mechi. Kwa hiyo mimi nimejipanga vizuri kabisa kutangaza zaidi ya goli Sasa sijui atakuwa ni nani, kama ni mtu atakunja
Moja. Aziz Ki!
Kuna mtaalamu wako, kuna kijana wako huyu umekuwa ukifanya naye sana, Ayubu Hinjo.
Ayubu Hinjo. Mzee wa tunasema mzee wa maini kwenye mfuko wa Rambo. Shawahi kuweka maini kwenye mfuko wa Rambo?
Ndio unakuwaje?
Ndugu yangu.
Ana neno subiri, ana neno lake moja anasema kuna mpira unatengenezwa mwili wa bounce.
Naona uko na mzee mwenzako.
Unajua
Mwili wa bouncer kama umetengeneza shape ya bouncer.
hiyo ndo yake.
Huo mpira wa mwili wa bonso unakuwaje?
Attacking kubwa, shape ya ulinzi ndogo. Na hiyo ikitokea hiyo lazima mruhusu.
Nilicheka sana hiyo siku.
Goli.
Lazima mruhusu goli.
Hiyo siku tutatakaza mechi. Sasa mimi sikuwa nimezingatia, nikashangaa. Ukiangalia hapa wametengeneza shape ya bouncer kwa timu. Nikauliza shape ya bouncer, nikakumbuka bouncer juu afu chini.
Ni mkubwa, mwembamba.
Kwa hiyo timu inakuwa juu shape ya bouncer. Watu wanakuja kwako, wanapeleka moto.
Wanakuletea moto.
Kaka, lazima uachie.
Lazima upunguke.
Lazima ufunguke. Na Yanga Afrika mpaka ni mwili wa bouncer.
Leo ni mwili wa bouncer au amebalance kila
Mpaka mwamuzi apulize filimbi kwamba mechi imeisha, ndio utasema tumeshinda au tumedraw.
dhidi ya Yanga.
Kama kuna dakika zipo, haijawa mwisho.
Mechi ya Yanga hiyo.
Muda wote wanakuja. Kwa hiyo mwili wa bouncer huu bwana niko naye leo, niko naye
Wanakutafuta. Ayubu nataka usiondoke kwanza, nataka wote mkae. Ayubu, leo umejiandaje kwenye takwimu na kadhalika? Unaweza kutuambia kile ambacho umejiandaa? Au wewe haupo leo?
Nimejiandaa vingi sana, nipo.
Kweli?
Yeah, nimejiandaa kwa vitu vingi sana.
Dressing room yetu tusha hapo, wote tushajiandaa kule, bado wewe sasa. Hebu tupe kwa takwimu kiujumla zinasemaje kwa kile ambacho umekuwa ukifuatilia general performance ya timu zote hizi mbili.
Mimi nimejiandaa kwa vitu vingi sana.
Yuko hapa Mwamba anakusubiri pia.
Performance inajulikana kwenye mchezo huu.
Sawa.
Ni moja ya mechi ambazo kwanza kwa timu zote mbili wachezaji wa hadhi ya nyota 5 inajulikana hivyo.
Ndio wanakuwaje wanzenda
Wachezaji ambao kwa nyakati yoyote uwanjani wanaweza kukusaidia kupata matokeo pasipo kujali mbinu za kocha zipo kwenye hatua gani. Kwa upande wa Yanga tunafahamu Master Key, Magician, Maestro, unaweza kumuita jina lolote lile, anaweza kukupa matokeo.
lolote Black Messi,
Max Mpia Nzengeli, waziri wa nini?
African Messi, Mbappe wa Kongo.
Waziri wa kazi.
Waziri kazi maalum ndo nani?
Kazi Max Mpia Nzengeli maalum.
Max ndo waziri kazi maalum.
Unajua waziri kazi maalum anakuwa sand pale palipo na tatizo. Yaani hana kazi kwamba hii ndio wizara yake. Bwana sasa pale katikati kwenye wizara ya kiungo pampungua nguvu kidogo. Hebu shuka.
Nenda.
Nenda.
Pembeni kuna shida.
Winga kulia, ile winga wizara ya winga kule kuna tobo kule, kuna mtu kuna uchochoro kule.
Au kuna beki mgumu mgumu wanasumbua.
Hebu kalainisha kule. Kwa hiyo Gamondi tu ana Max right, Max left. Mido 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 mido.
Ngoja tuna nini kidogo. Ulikuwa unaendelea na performance.
Yeah, kwa hiyo performance ya mchezo mzima tunafahamu mechi huwaga si rahisi sana, lakini matokeo yamekuwa mara nyingi kwa upande mmoja kwa kiasi kikubwa. Ushindi wa mpinzani wenu siku ya leo Singida Big Stars ni sare ambayo aliipata kwenye kombe la Mapinduzi, lakini kwenye mechi zingine hajawahi kupata pointi 3 dhidi ya wananchi. Kikubwa zaidi labda tokea
Kumbuka mechi ya kwanza tulicheza na Mfua. Wanaita na Mfua ule uwanja wao
yeah,
Wakati ule ndio
wakati
wakati ule
namfua.
Singida United tulitoka sare ile. Baada ya hapo
sasa ile ni Singida United. Hii timu mpya.
hivi wale hawahusiani eh?
Wale hawahusiani. Wale si walishushwa wale au umesahau?
Ni mtu na binamu yake. Ni mtu na binamu yake.
Wale walishushwa walikula nyoya kwenye mechi moja.
Walishushwa mpaka daraja la 3, walikula nyoya ya ligi kuu wale hawakutokea.
Ukoo ni mmoja.
Kwenye mechi ya ligi.
Ukoo ni mmoja lakini baba tofauti.
Wale wana Singida Singida.
Ukoo
Ba mkubwa na ba mdogo.
Ndio ukiangalia kwenye hierarchy pale kuna watu wanatokea unaona ni wale wale.
ni ndugu nimekwambia.
Ni ndugu.
Kwa kwenye kamati za ukoo wanakaa kama ndugu wa ukoo. Ila kwenye swala la damu hawajashare damu.
Ndio.
Sasa huyu mpya bado anajitafuta kupata matokeo.
Dhidi ya Yanga.
Alipigwa 4 hapa mechi ya kwanza kabisa ya msimu anacheza hapa. Fiston Kalala Mayele Predator, inabidi umalizie hilo jina mwishoni.
Sawa.
Alipiga hat-trick na Kibwana Shomari alifunga moja ya mabao yale.
Nafikiri ndio bao pekee alionalo leo dhidi ya Yanga. Bwana Kibwana.
Yes, lakini pia kwenye uwanja wa Liti Mwananchi alishinda 2, Stefan Aziz Ki akifungua na Clement Mzize akifunga bao la pili.
Mayele pia. Bao la pili.
Ikaja mechi ya kombe la shirikisho la Azam ASFC, walibana, baadaye akaingia Mayele akaenda akafungua pale, kwa hiyo ushindi wa bao 1. Kwa hiyo unaona kabisa trending ya Singida Kwa mwananchi imekuwa ngumu ngumu. Kwa hiyo huenda wengi wanasema zimeanza 4, zimeshuka 2, wakafungwa 1, labda chochote kinaweza kutokea kwa sababu imekuwa ikishuka na kitu labda kikawa kwa upande wao.
Hii interview Azizi na Gamondi nitawaonesha kwamba umesema hizo trend zinapungua.
Inawezekana amewachongea bwana.
Trend zinashuka.
Zinapungua.
Mimi nimesema according to takwimu 4 2 1 huenda zinashuka.
Amewachongea bwana. Bwana karibu bwana. Inawezekana walisahau. Inawezekana Gamondi na wenzao kumbe kweli zimeshuka. Wakabusti tena, utakuwa umewachongea pabaya.
E bwana, mwisho kabisa, natamani kujua pia kwa upande wako namna ambavyo umekuwa ukiwaona Singida. Lazima pia tujue strength ya mpinzani kwa namna moja ama nyingine. Wana wachezaji wengi wazuri na wazoefu.
Ni kweli.
Wakina Mwaisa Mtumbadi yuko pale.
Mtu Deus Kaseke.
Ametimiza mwaka wa 10. Ametimiza mwaka wa 10 Mwaisa kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu.
Long time. Na hapo kwenye
Kumbe naye
Mwaka wa 10
kiwango kizuri bana.
yuko poa.
2013 14 Mbeya City ile ya moto.
Mbeya City ile ya moto.
Mwaisa alikuwemo kwenye ile timu. Kwa hiyo huu ni msimu wake wa 10 ya Medi Maarufu Tchakei ndiye star mkubwa kwenye kikosi chao hivi sasa.
Mtu kama Medi Kagere pale, Bruno. Naye mzuri eh?
Mchezaji mzuri sana.
Mbona kama unataka tuwataje tupeleke?
Mwingine mzuri mzuri nani? Taja mwingine mzuri mzuri.
Mbona unataka wapeleke, unataka upeleke wapi majina? Unataka upeleke wapi?
E bwana, hawa ndio ambao siku ya leo watakuwa kwenye mchezo wetu. Tumekuja hapa wakati tunajiandaa na mchezo na wenyewe vile vile wanajiandaa na mchezo. Huyu ameniahidi anaweza katangaza magoli mawili kuendelea mbele. Mwananchi, leo ni siku ya furaha. Leo ni furahi day. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wale ambao wako mkoani ambao hawataweza kufika, basi watakutana na Mwamba Umalila na Ayubu Winjo, mzee wa timu yenye mwili wa bouncer.
Friday.
Leo ni furahi day.
Tufurahi jamaa, tufurahi weekend. Unaona hiyo mambo hiyo? Tufurahi jamaa, tufurahi weekend.
Inaenda kufunguliwa leo.